Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Ostadh Juma na Musoma. Ukumbuke bwana, Ostadh Juma kanunua ndinga mpya. Mimi nikaona hebu isiwe kesi, subiri nimtafute kwa sababu kuna baadhi ya comment ilikuwa nikizisoma kwenye akaunti yake ya Instagram. Watu wanasema mbona kama wewe baba mwenye magari na sio baba mwenye nyumba. Tunaona anaposti magari mengi sana lakini hatujawahi kumuona akiposti nyumba yake. Hii imekaje? Mimi nikaona isiwe kesi. Hebu nimcheki Ostadh Juma ili tupige naye story. Ostadh Juma, mambo vipi?
Popo, mambo?
Mzima?
Alhamdulillah.
Harakati zinasema.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwa mwisho tumezungumza, uliniambia umesafiri umeenda Nairobi kama sikosei. Kwa kuna issue gani kule?
Biashara tu.
Okay. Na biashara nyingi za Ostadh Juma ni Nairobi.
Kenya, Tanzania hamna kitu. Tanzania umbea.
Tanzania?
Umbea tu.
Mbona umbea? Mbona nataka tufanye kama Tanzania wote ni wambea afu ni Waswahili? Sisi Waswahili ujue.
Tanzania wambea sana, huwezi pata kitu Tanzania. Unajua Kenya bwana wana maendeleo sana, alafu Kenya wako na democracy. Umeona sasa hivi kuna maandamano, kuna sheria mpya ambayo imewekwa mpaka bungeni inataka ipitishwe. Na sheria hiyo ikipitishwa ina maana mwananchi wa hali ya kawaida anakuwa hana maisha tena. Ndio maana unaona kuna maandamano. Lakini cha ajabu nachotaka kuambia Watanzania waone kama Kenya kuna democracy. Kuna wasanii wakubwa kama kina Otile Brown, unawafahamu eh? Otile. Umeona wako kwenye maandamano? Hebu niambie, Dynamo angeweza kuandamana? Jibu asikie, Dynamo angeweza kuandamana?
Sijajua sasa, siwezi kusemea nafsi yake.
Ushasema hapana, mbona unaogopa?
Yaani hapo siwezi kusemea nafsi yake.
Hakuna, Tanzania tuna democracy, ushafahamu. Sisi tukiambiwa chochote kile tunakubali ndio, wala. Lakini kuna maisha magumu sana Tanzania. Lakini ni vile tu kwa Tanzania hatuna uhuru wa kuongea, hatuna uhuru wa kutoa hisia zetu, hatuna uhuru wa kuzungumza. Ni kama tumewekwa kwenye ndani ya chupa. Tunapumulia tunapumulia mipira ya hewa, lakini hatuwezi kuongea. Lakini Kenya hawataki ujinga. Kenya hawataki upumbavu. Wakiwekewa sheria isiyofaa, Wakenya wanakataa, hatutaki. Na kweli haipiti. Umeona? Kwa sasa ukiona uhuru na demokrasi Kenya, mpaka unaona mpaka wasanii wanaandamana. Vuta picha Tanzania, ambaye angeandamana ni huyu
Unahisi atakuwa ni kwa nini Harmonize?
Harmonize peke yake. Harmonize mzalendo bwana. Harmonize anapenda maslahi ya wananchi na serikali. Yaani Harmonize ni mtu ambaye kusema kweli anaitakia taifa, ni mtu ambaye analitakia taifa la Tanzania amani. Na ndio maana ameweza kuikomboa Bongo Flava kwa mara ya kwanza. Harmonize ndio ameikomboa Bongo Flava, akamkabidhi Mama Samia kwamba tunakukabidhi Bongo Flava, kitendo ambacho hakuna msanii ambaye amewahi kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo nataka kutuambia Harmonize ndio msanii pekee ambaye anaweza kufanya chochote kile yani anaweza kikaenda.
Kaenda.
Na anaweza kusimama kwenye maandamano.
Ya, huyo ndo. Kama ameweza kumkabidhi Mama Samia Suluhu Hassan Bongo Flava, akamkabidhi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama tunakukabidhi Bongo Flava hii hapa ile. Mama akakubali kuilea Bongo Flava. Mama akakubali kuwalea wasanii.
Okay.
Mama kawapokea wasanii kwa mikono miwili mpaka akaamua kusafiri na wasanii wa Bongo Movie. Ni Harmonize.
Kwa maana hiyo ni mchango wa Harmonize pale kati umepita.
Mchango na hatua ambayo Harmonize ameipiga ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi ndio maana namkubali Harmonize, yani Harmonize ndio mkombozi wa Bongo Flava Tanzania. Wengine wote ni mashow off. Kama yule mwingine ana Dynamo. Tena umefanya vizuri kuja. Dynamo kalipa kwenda Ufaransa. Hakualikwa na hakuna anayemjua.
Yaani kalipia yeye kwenda Ufaransa yeye kwa pesa yake.
Kanunua tiketi akafika kula, akatafuta guest ya bei nafuu uchochoroni, akaingia.
Sina mbio.
Hey.
Lakini Diamond anatangaza mziki wa kwetu.
We.
Umemwona Chris Brown juzi anacheza mziki wake?
Chris Brown, achana mambo ya Chris Brown mwenyewe. Chris Brown ni Dudubaya wa Marekani sasa hivi. Chris Brown ni Dudubaya, ni kama Dudubaya. Ai.
Unamaanisha nini unaposema Chris Brown ni kama Dudu Baya wa Marekani?
Sasa nikuulize, hata kama Chris Brown amecheza hiyo ngoma, naomba nikuulize, katika mtandao wa TikTok na mtandao wa Instagram ni upi mkubwa?
TikTok ni mkubwa.
Wenye heshima.
Instagram ni mkubwa.
Ni mtandao una heshima kubwa sana, si ndio? Haya, yule Misomisondo alipostiwa Instagram. Alafu huyu Dynamo akapostiwa wapi? TikTok. Sasa nani alitakiwa kufanya, ni nani ambaye alitakiwa kusherekea na aliyepewa thamani kubwa ni nani? Si aliyepostiwa sehemu ya heshima? Nijibu bwana, sio uniongoje mimi tu nikubali kila kitu hapo ukubali.
Na kuelewa.
Na kuuliza swali, Aliyetakiwa kusherekea ni nani?
Aliyetakiwa kusherehekea hapo kwa mujibu wa maneno yako aliyopostiwa Instagram.
Achana kwa mujibu wa maneno yangu, nakuuliza tena, Instagram na TikTok ni upi mtandao wenye heshima?
Instagram.
Ina heshima. Nataka wananchi wasikie jibu. Na kuuliza tena, Instagram na TikTok ni upi mtandao wenye heshima?
Instagram kwa mujibu wa maneno yako.
Hatutoendelea mpaka ujibu ukweli. Maana nataka wewe ni mwandishi, unajua mitandao.
Sawa, Instagram, tuende kwenye Instagram ndio mtandao wenye heshima.
Asante. Misso Misondo alipostiwa katika mtandao wenye heshima zaidi, na Dynamo akapostiwa katika mtandao ambao huna heshima. Ni nani alitakiwa kusherekea?
Misso Misondo sasa.
Basi nashukuru Mungu, kumbe unaelewa bwana. Unaelewa kwamba huyu jamaa kashaishiwa hana lolote.
Lakini subiri kwanza. Tukitazama Komasava imepita sehemu nyingi sana. Na nje ya Tanzania, ama naweza nikasema nchi za ughaibuni, wanaitumia sana sehemu tofauti tofauti. Tunaiona sehemu za mipira, sehemu za sherehe, vyuo vikubwa tofauti tofauti wanaitumia Komasava. Kwa nini useme Diamond ameanguka kimziki? Hapo unachanganya.
Subiri, mimi sijamzungumzia Diamond, namzungumzia Dynamo. Umeona? Kama angekuwa amepenya kimziki, ameenda Ufaransa juzi, akanunua tiketi yake, akatafuta guest ya bei nafuu chochoroni huko, akafikia kule, akakodisha taxi, akaenda zake, akawa anajipitisha huku na huku ili wamuone. Hakuna aliyemjua. Na hakuna msanii yoyote mkubwa wakina Rihanna, kina Burna Boy, wakina hata Wizkid tu mwenyewe ameshindwa kumuona. Wizkid alikuwa amekaa sehemu ya mastaa, hata Dynamo hakuweza hata kumuona. Dynamo alikuwa kwenye sengenge. Unajua sengenge?
Zile za watu 50,000 50.
Sengenge ni ugo ule nje ya ugo,
Nje yani. Nje ya fence wanasema.
ya nje ya fence ye, akiwa anachungulia wasanii wanavyo umeona? Na sasa huku unajua Ulaya ni Ulaya tu, umeshafahamu, nje Ufaransa ukipita mtaa kama huu ambao sio sehemu ambao labda wameandaa hizo nini zinaitwa hizo ukipita tu na watu wanavyopita utafikiri labda ndio sehemu yenyewe. Maana Ulaya uvaaji wao unakuta mwingine yaani Ulaya uvaaji wao wote ni fashion. Kwa hiyo Dynamo alichokuwa anakifanya, akapita mtaa mmoja ambao wanapita watu wengi wengi, ukajua labda ndio sehemu hiyo ya fashion.
Lakini pale jinsi inavyoonekana yuko kabisa pale kwenye red carpet ile.
Sasa subiri red carpet, na umemwona alikuwa na msanii gani zaidi ya wale walikuwa? Yeye alinunua ticket akaitwa. Mimi najua mchongo mzima. Hebu mbona hakuna msanii yoyote aliyemjua aliyepiga naye picha? Atuonyeshe msanii hata mmoja aliyepiga naye picha.
Pengine hakutaka kushow off kwa watu.
Hakutaka kushow off, alivyo show off ile message aliyochat ndio msanii wa Marekani. Hiyo sio show off.
Chris Brown. Yule msanii mwingine.
Yule aliyemuomba si mimi bwana mimi ni fans wako, naomba nifanye collab na wewe.
Anataka collab na yeye.
Alafu njia, alafu uona muda alio chat naye amekuja kujibiwa lini? Si juzi. Ameanza mwaka 2001 kumbembeleza, anapiga magoti na message zingine kazifuta pale. Kafuta message. Umeona?
Lakini wanasema kama ukitaka kufanikiwa kwenye vitu ni lazima ujishushe, ujiingize ingize kwa watu. Kile alichokifanya Diamond sidhani kama kuna nani.
Sasa kama anajiingiza na anachokifanya basi awaaminishie watu mimi bado ni mdogo, najiingiza ingiza kwa watu nifanikiwe.
Yaani
Sio kujifanya ni mkubwa alafu anajiingiza ingiza kule, kujiingiza ingiza anaficha, yeye anatuonyesha tu nimefanikiwa.
kwa maana
Mbona wasanii ambao anawaomba kolabo wanamjibu kunya, wanamjibu shit, hawamjui na hawamjui chochote kile, mbona hatuonyeshi kama alivyofanya Harmonize? Hivi nikuulize, message aliyofanya Harmonize alivyochat na nani na Meek Mill, angekuwa ni Dynamo, ange ça va? Oza bien. Comment tu t'appelles? Papa nangae alobaki nanga kozonga muyibi. Huyu anaitwa nani? Taasisi Masela. Unamjua yule wa Kudo yule. Sasa ndio hivyo, namaliza dakika moja tu tunakuja. Umesikia? Sasa ingelikuwa yeye ni Dynamo ndio Harmonize. Kama alivyofanya Harmonize, amechata na Meek Mill.
Akaonyesha mtandaoni kwamba kakataliwa, alivyomjibu. Na jamani kajibu, si kwamba nani, najua wasanii wanaweza kujibiana bwana kama, lakini si kwamba mjui, anamjua vizuri sana. Umeona? Kwa sababu Meek Mill na Rick Ross marafiki wale. Wako pamoja. Haiwezekani Rick Ross amjue Harmonize alafu Meek Mill asimjue. Anamjua, lakini mambo ya wasanii tu, mnifahamu eh? Mambo ya wasanii, ya wasanii. Lakini mbona Dynamo, unataka kuniambia Dynamo hajawahi kumchatisha msanii akamkatalia? Mbona jibu basi. Jibu.
Hapo sijajua kwa sababu sijaingia kwenye DM zao. Unajua sisi mpaka tuone kwenye mitandao.
Hujaingia ndio, lakini sasa yule hawezi onyesha. Yeye anapenda mambo ya show off, anapenda kuonyesha kila alichokifanikiwa, kila alichofeli huwa hapendi kuonyesha. Lakini ana hali ngumu anayoipitia yule jamaa. Ana hali ngumu, yani ana hali ngumu huu. Acha bwana, acha.
Unataka kuniambia kile ambacho kimetokea sio chenye ukweli ndani yake kuhusiana na msanii Diamond kuwepo Paris?
Sikanua yule kalipia, unajua hajaalikwa.
Kwa unamaanisha hajaalikwa, amelipia.
Sasa kujipendekeza kwenye mialiko ya watu si ujinga na kujishusha?
Si unataka ili ufanye kazi na watu ni lazima ujipendekeze.
Sasa watu wamekutaka, wamekualika, mbona hawajakushobokea? Lakini huko anatuonyesha kama yuko kwenye red carpet, yuko kwenye nini? Yaani hapo kupita kwenye red carpet pia ametumia msungo, yani nyie hamjui kinachotokea huko. Jamaa anapitia hali ngumu, kuna ile msukumano, kusukuma picha huko. Bwana ndio anakuomba achukue bwana nini, pita tu hapo kwenye red carpet piga picha. Fanya haraka dakika moja. Pa, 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 pa. Alafu anakuonyesha huko Tanzania niko kwenye red carpet. Kumbe kapata shida kupita pale.
Hizi zote wewe Ostadh Juma umezipata pata vipi?
Watu waliokuwa nao mimi ndio wanipa taarifa. Mimi najua kila kitu. Najua mambo ya ndani sana. Watu wanajua. Unajua nikwambie kitu, ukiwa mpinzani ama ukiwa msema kweli utapata taarifa kutoka kwa watu wa karibu yako bila wewe kujijua. Umenifahamu? Kwa sababu watu washajua mimi ni msema kweli. Kwa lazima nipe habari za kweli niziseme watu wazijue. Mimi siwezi kuwa naongea mpaka natoka jasho hivi.
Kwenye hilo hilo.
Inaniuma sana. Inaniuma sana kia Mungu Dynamo.
Kuuma sana. Msanii mkubwa anaonekana kama,
Hakuna, sio msanii mkubwa kuona ni msanii aliyefeli maisha na aliye, yani angekuwa Harmonize, unajua Harmonize ni msanii mkubwa. Harmonize anafanya vitu real. Habahatishi na hadanganyi. Harmonize hadanganyi. Harmonize anaishi real, maisha yake sio ya show off. Lakini Dynamo ni show off. Kila dakika ni show off, uongo uongo uongo, utadanganya mpaka lini? Sasa hivi wakati wa kudanganya hakuna. Ngoma sasa hivi mbaki ni ya Rayvanny. Rayvanny kaimba Sensema, sasa hivi dunia ndio ile Sensema.
lakini hata Rayvanny mwenyewe kaiba ngoma ya watu kama ilivyokuwa Tetema.
Kaiba, aliyekuambia kaiba nani? Ulimuona kiiba? Wewe ulikuwepo akiiba?
Wamezungumza wenyewe na ushahidi wameonyesha.
Watu wanazungumza tu bwana, wanazungumza tu hao bwana. Akiiba Dynamo inafaa. Wakiiba wengine ameiba. Kwa nini?
Wanasemaga mtoto akitoka kwa baba anafuata tabia za baba. Unakubaliana na hili swala?
Siwezi, sijui hilo. Sijui kwa sababu mimi na wewe unamfuata tabia za babako.
Mimi ni mkorofi. Mimi ni mstaarabu kwa sababu nimefuata tabia za babangu.
Mbona sikuelewi wewe, mara ni mkorofi yaani wewe ni mkorofi mstaarabu, si ndio?
Mimi ni mstaarabu kwa sababu nimefuata mimi ni mstaarabu, ni muongeaji kwa sababu nimefuata tabia za babangu.
Wewe ni mkorofi mstaarabu. Mkorofi mstaarabu.
Kama babangu.
Jamani, huyu mtangazaji wa Mbengo ni mkorofi mstaarabu.
Kama babangu yani. Sigombanagi na mtu.
Mkorofi mstaarabu.
Sasa hii tabia ya kuibaiba nyimbo si hata Diamond pia alikuwa nayo. Anachukua ngoma za watu afu kwa mujibu wa watu wa zamani.
Anaiba eh? Asi ndio unanipa taarifa ndio unadoka.
Mimi sijui, ila nilivyokuwa nasikia
Sasa mbona unaongea kitu usichokijua?
kipindi hicho nilivyokuwa nasikia.
Lakini sasa hivi usikii.
Wanasema mtoto akitoka kwa babake anafuata zile tabia kidogo.
Sasa hivi usikii. Au ameiba sijaiba, mimi na Rayvanny amefanya kitu kizuri na ameimba vizuri na amekaa kama ni ya mtu pia amejua kuiboresha. Yaani Rayvanny mwanamuziki. Kitu nilichopenda ni Rayvanny na Harmonize kuwa ni kitu kimoja, kuungana kufikisha muziki wa Bongo Flava mbali.
Okay.
Kuliko Dynamo anachokitaka ati akimchukia mtu wasanii wengine pia wamchukie. Huo ni ushamba.
Sawa sawa.
Huo ni ushamba. Aliimba Harmonize, huo ni ushamba.
Hivi
Kwamba wewe ukimchukia mtu basi watu wengine wa karibu yako pia wamchukie. Huo ni ushamba na ni undegere. Unajua undegere? Huo unaitwa undegere.
ndio huo sasa.
Yaani huo ndio undegere.
Hivi
Dynamo ni mdegere. Dynamo ni mdegere.
ulipata nafasi ya kuingia kwenye account ya Instagram ya Harmonize akawa alimposti H Baba. Uliona ile? Alimposti H Baba akawa anamuuliza vipi Sensema huko? H Baba akawa anaizungumzia Sensema kuwa ni lugha ya kwao huko Mwanza na nini. Uliona ile?
H Baba ni mjanja.
Unamaanisha nini?
H Baba ni mjanja. Alipotoka kwa Harmonize akaenda kule, alijua kule atapata mafanikio. Alichokikuta kule ni kitu ambacho sicho kabisa, yaani kitu kinachopostiwa na uhalisia ni vitu vitofauti. Kwa hiyo akaona bora nirudi kwa mtu anaishi real life kuliko mtu anaishi fake life.
Okay.
Umeona? Kwa ndio maana H Baba akarudi huku, mzee akamposti kwamba jamani, taarifa zote mlizokuwa mnazifanya ndio sasa H Baba alitumwa. Alienda kule kwa makusudi. Umeona? Kwa hiyo sasa tumeshapata taarifa zote. H Baba ni usalama wa taifa. Usalama wa Konde Gang.
Wa Harmonize.
H Baba ni usalama wa Konde Gang.
Oh, ndio maana ndio kwa alitumwa na kila kitu, mwisho wa siku karudi kuleta taarifa sasa.
Yeah. Yeah.
Kwa maana hiyo yale matusi yote alikuwa anasema sijui Harmonize mwizi na nini na nini.
Wewe, H Baba ni mtu ana akili timamu bwana, amtukane Konde, Konde anaweza akatukanwa. Wewe, unajua usalama anapokuwa anafanya jambo lake, anaweza akafanya kama kichaa kabisa, unamuona ni kichaa, kumbe ni usalama. Kwa hiyo H Baba pale alikuwa kazini.
Kwa kumbe kile kilichokuwa kinafanyika ilikuwa ni kazi, sio ukweli.
Ilikuwa ni kazi. Ilikuwa ni kazi. Ilikuwa ni kazi ile.
Kwamba ukaribu kati ya Harmonize na H Baba umerudi kama ilivyokuwa zamani na haukuwahi kuvunjika hata siku moja.
Sasa wewe msanii mkubwa anayefanya vizuri nchini, mtu atamchukia kivipi? Hawezi kumchukia, ni mtu mheshimiwa nani Hakonde, Harmonize kaamua kutuma kijana wake kafanye kazi.
Okay.
Tukana ni tukane, fanya hivi, fanya kama tumegombana kabisa, sema chochote. Alafu niletee taarifa kamili. Ndio baba karudisha taarifa.
Lakini H Baba anatukwepa kwepa, unahisi kwa nini anatukwepa?
Bado mzee nani Harmonize amesema kwamba sasa hivi usizungumze chochote kwanza.
Okay.
Bado mambo yanawekwa sawa. Sasa hivi lazima mkwepwe.
Kwa hiyo ina maana tunasubiri ngoma kati ya H Baba na Harmonize.
Subiri. H Baba ana uwezo wa kuimba na Harmonize kwa sababu H Baba ni mwanamuziki mkubwa unajua. H Baba ni katika wanamuziki wa zamani mpaka ambao pia wakifanya ngoma mpaka sasa hivi nafurahia ni H Baba.
Okay.
Umeona? H Baba ni mwanamuziki mzuri. Kwa hiyo kufanya na Harmonize na alishaye kufanya na Harmonize.
Sawa.
Je, huyo Dynamo alishaye kufanya kazi na H Baba? Dynamo mwenyewe alishaye kumwomba H Baba waimbe naye ngoma, H Baba akakataa. Dynamo amewahi kumuomba H Baba waimbe naye ngoma, H Baba akakataa. H Baba sauti yake inajua watu mjua mpaka Kongo huko. Unajua mauno ya H Baba? H Baba ana uno wewe mwenyewe umfikii. Sema kweli.
Mimi kwenye hilo swala la H Baba simpingi. Hilo swala la viuno asimpingi kwa sababu mimi sina mambo hayo.
Kwa hiyo wewe na H Baba nani mwenye mauno?
H Baba kwa sababu ya nyimbo zake zote zilizokuwa naziona. Kwenye hilo swala H Baba anampa 100%.
Ulishaliona? Unaona H Baba ulishakutana nalo?
Nalikuta kwenye TV video zake zile za kucheza za zamani.
Subiri, ulishakutana nalo? Kwa hiyo hujawahi kukutana nalo?
Na kwenye TV live sijawahi kukutana nalo, ila kwenye TV nishakutana nalo.
Hujawahi? Hujawahi na unatarajia kukutana nalo?
Hapana.
Haya bana.
Haiwezi kutokea.
Basi
Kwa hiyo tumekubaliana sasa hivi H Baba ni team Konde Gang.
H Baba hajawahi kutoka Konde Gang.
Okay.
Hajawahi na hatawahi kutoka Konde Gang. H Baba ni katika watu ambao ni professional wanaofanya kazi ya mziki na kazi ya kuendeleza mziki wa Tanzania katika hali ya amani. Wanaotaka kuleta fujo na vurugu katika mziki, H Baba ndio usalama wa taifa wa Bongo Flava. H Baba ni usalama wa taifa wa Bongo Flava.
Tunawaambiaje sasa wale ambao wanalipa tiketi kwa ajili ya kwenda kuonekana na wao wamefika sehemu fulani?
Kina Dynamo waache ungedere. Waache nini? Ungedere.
Kwa mujibu wa maneno yako.
Yes.
Bwana, mimi niseme tu nilikuwa na Ostaz Juma na Musoma na umemsikia amezungumzia vitu vingi hapa.
Jamani, jasho lanitoka, jasho lanitoka, jasho lanitoka.
Niseme nimeishia hapa. Ostaz Juma, sijauliza ili gari ni bei gani?
Hii ilikuwa inauzwa milioni 60.
Okay.
Yeah, lakini kwa sababu rafiki yangu ambaye ameniuzia ni mbona zima zima matana bado tunamaliza. Kwa sababu rafiki yangu aliyeniuzia ni Isa Tambu. Sasa amenipunguzia hili gari akaniuzia milioni 50 kwa sababu nilinunua gari lingine kwake ile Harrier. Ile Harrier kwake nimenunua zaidi ya milioni, nafikiri ulisikia mwenyewe. Kwa hiyo nikapenda Benzi kwa sababu Benzi ni C class. Ni gari nzuri yenye thamani yenye ambayo unatakiwa ukiingia mahali ukishuka sawa kweli Ustaz Juma na Musoma kashuka. Umefahamu eh? Kaja na gari fulani.
Lakini kuna watu wanasema Ostaz Juma ni baba mwenye magari na sio baba mwenye nyumba. Imekaje hii?
Hawanijui hao. Hawanijui.
Hawajawahi kuona ukiposti nyumba zako, ni magari tu wewe.
Mimi sina hata ngoja nikwambie magari, subiri, magari sijaanza kununua leo.
Muda mwingi unaposti mahoteli ambayo unafikiaga. Okay.
Umenifahamu? Lakini imenipelekea hivyo baada ya watu wengi wananiona mimi nikimzungumzia Harmonize, nikimtetea Harmonize wananifanisha mimi na chawa kwamba mimi wanaona kama Ustaz Juma amefulia, ameishiwa ndio maana kaamua kufulia.
Na chao.
Ndio maana jamani mimi niko vizuri. Hata hizo hoteli ninazofikiaga nafikia tu kwa sababu napenda. Mimi nyumbani kwangu Mbezi, Babu Tale yule ambaye Babu Tale ambaye ni manager wa huko Photocopy. Babu Tale mbunge mheshimiwa.
Mimi ni jirani yangu, tumejenga pamoja. Yaani tumepishana nyumba moja tu. Nyumba ya Babu Tale hapa, nyumba ya jirani yetu moja, nyumba yangu hapa.
Okay.
Hata siku moja Babu Tale alifuturisha, mimi nilikuwa sipo, nipo Nairobi. Lakini magari ya wasanii wengi walikuja kupaki nyumbani kwangu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo mimi sina show off.
Sawa sawa. Unaga show off ya kuonyesha nyumba zako.
Sina show off na maisha yangu alhamdulillah, but naipenda Bongo Flava na sitorudi nyuma na sitoiacha kuzungumzia ukweli. Nampenda Harmonize kwa sababu ni msanii ambaye alisema kama mbwai mbwai, alivyotoka kula alipotoka, hakuteteleka, hakuogopa na hakutaka pole kwamba afanye mziki bado akiwa anaogopa gopa, asema hakuna hapa napambana mpaka akatoboa.
Mwanzo mwisho.
Na kwa sababu ya Harmonize wasanii wengi wamejiamini kama kina Rayvanny, kina nani wale wengine wote wamejiamini. Kumbe mtu anaweza kutoboa bila kumuogopa mtu fulani, bila kutegemea mtu fulani. Lakini zamani ilikuwa Dynamo akiposti nyimbo, watu wengine waposti.
Lakini sasa hivi chuma juu ya chuma.
Chuma juu, ngoma ya Ibra umeona ilivyoiti. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sasa kuposti ni vitu, na mimi sio kwamba nilikuwa na post na magari. Ni wakina Isa wenyewe, wakina Isa, wakina Doto Magari ndio waliposti.
Isa Tanzania nimeona wamepost. Walianza wao alafu wewe ukafuata.
Mimi sikuposti. Tena mimi ni wali nani ni kuna namna fulani walinifanya kina nani, nikiklik tu ikaja kwenye Instagram yangu.
Yes, ndio.
Sasa sio kwamba mimi wasiposti magari yangu.
Connect na wewe. Sawa sawa.
Mimi na maisha yangu jamani, sina show off.
Hauna show.
Yeah. Na maisha yangu na majumba yangu na familia yangu na mtoto wangu yuko kule.
Sawa bana.
Sitasema tu sitaki, alishaonekana mtandaoni mara moja, mtoto wa kiume anaitwa Hayani.
Yule mkubwa.
Wa kiume.
Okay.
Shule anayosoma nikikwambia pesa namlipia, anasoma Mbezi Beach. Kiswahili akijui, amesoma hapa Tanzania, hajui Kiswahili. Anaongea kidogo kidogo tu. Na lakini sijawahi kumposti mtoto wangu. Sina show off kama kina Dodo Inamoto, watoto wanaongea Kiingereza.
Taki show.
Na sisi tunao wako hapo chini hapo beach.
Ha?
Wamekuja wana enjoy na fly ya. Umeona, lakini okay, acha sitaki, yani ndio maana mimi wasongelei familia yangu.
Tuishie tu hapo kwa sababu Ostadh Juma hapendi kuzungumzia familia yake.
Huwa siongelei familia yangu, na ndio maana huje kuona kwenye mtandao nimemposti mtoto wangu wala mtu wangu wa karibu hata siku moja.
Ila amezungumza kwa hisia sana. Sawa sawa, na hiyo ndio nzuri.
Sitaki kuiharibu familia yangu.
Na hiyo ndio nzuri.
Sijawahi kuposti mtoto wala mpenzi wala mke. Sijawahi.
Sawa sawa.
Ni mimi mwenyewe maisha yangu. Ingia Instagram hautaona mtoto.
Sawa sawa. Bana, tuishie tu hapo. Ostadh Juma na Musoma, umemsikia alichokizungumza. Yeye hapendi kuweka maisha yake wala mahusiano yake kwenye mitandao.
Anasema analijua uno la Chibaba, analijua uno la Chibaba, analijua uno la Chibaba.
Na zaidi hapana, silijui uno la H baba. Anataka kunigombanisha na majirani. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.